Kupitia somo hili Mungu kabadilishe historia za maisha yetu. Leo kama ulivyonipa neno lako mtumishi wako kwamba hatutakuacha mpaka utubariki, hata itakapoenda alfajiri malaika zako hatutawaachia mpaka watakapotubariki. Jeshi na kikundi na jeshi la malaika juu mbinguni lilobeba majibu ya maombi yetu ambalo liko hapa katikati yetu. Bwana Yesu, hatuachii malaika awaye yote arudi mbinguni na majibu yetu mpaka itakapofika alfajiri atubadilishie majina yetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi mengi. Ongeza makofi mengi.
Love for Jesus.
Yes, haleluya. Shika dayale yako sasa na daftari. Sikuachi mpaka unibariki. Mwambie jirani yako, sikuachi
I won't let you until you bless me.
mpaka unibariki. Na wewe mjibu, nimeshakubariki.
Until you bless me. I've blessed you already.
Umesahau ulikuja nikakubariki.
Have you forgotten I came, you blessed me?
Haleluya.
Amen.
Sikuachi mpaka unibariki.
I won't let you until you bless me.
Tukimbie pale kitabu cha Mwanzo.
The book of Genesis.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 30 na ngapi? Sura ile ya 36.
Genesis 36.
Umefika kitabu cha Mwanzo.
Amen.
Twende pale sura ile ya 32.
Genesis 32.
Kuanzia mstari wa 24, twende.
From verse 24.
Mwanzo sura ya 32 kuanzia mstari wa 24.
Ndio.
Biblia inasema, Yakobo akakaa peke yake
Yakobo akakaa peke yake.
na mtu mmoja. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Amen.
Endelea.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake,
Naye alipoona ya kuwa amshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka.
ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema, Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Akamwambia, jina lako hautaitwa tena Yakobo, hautaitwa tena tasa, hautaitwa tena maskini, hautaitwa tena aliyeachwa, hautaitwa tena maskini, hautaitwa jina lako ulilokuja nalo katika mkesha huu,
There are people tonight. You won't be called barren. You won't be called poor. You won't be called one who's forsaken. You won't be called the poor. You won't be called the name that you came with in this overnight.
hautaitwa tena mwenye mikopo, hautaitwa unayedaiwa ama kudai bila kulipwa.
You won't be called the person in debt. The person in debt, so you and you don't get payment.
Jina lolote baya uliloingia nalo kwenye madhabahu hii, unapoondoka asubuhi, hilo jina utaondoka limebadilishwa.
Any bad name that you have come with this altar, as you leave in the morning, you leave that name completely changed.
Karepasatea. Hey! Hautaitwa tena aliyedharauliwa mwanamke.
You won't be called the person who has been despised.
Hautaitwa tena aliyedharauliwa kijana kisa huna kazi.
You won't be called the person who has been despised because you don't have a job.
Hautaitwa tena uliyekataliwa kisa huna ajira yoyote.
Because you lack employment, you'll be called despised.
Ukiondoka hapa umeingia huna ajira, utaondoka unaitwa mwajiriwa.
When you leave here, you came without job, you go back called employer.
Haujanielewa vizuri, my God, my Lord. Oh my Jesus. Nasema hivi, umezalauliwa sana mwanaume.
You have been despised as a man.
Huna kazi ya kueleweka.
You are jobless.
Unafanya inaitwa day worker.
You are a day worker.
Huna mkate wa uhakika wa kila siku.
You don't have daily bread.
Unaishi kama ndege.
You live like a bird.
Hujui utaenda kupata shamba lipi litakuwa limekomaa ule.
You don't know which farm is mature so you can eat.
Unagusagusa huku na kule, huna pa kueleweka.
You touch here and here. You don't have anything that is understood.
Unaishi kama dalali, unategemea mteja auze upate posho.
You are expecting a customer. They said you get some money.
Nataka nikwambie leo utaondoka hapa una uhakika wa sehemu ya kupata kipato.
You live here the assurance of having an income.
Nimekwambia leo nashughulika na makundi matatu kutoka nje.
I'm doing 3 crops.
Wale ambao mna vyeti mmesoma na hamna kazi.
You have certificates and you are not employed.
Kundi la pili, wale ambao mnateseka na mambo ya ndoa.
Second group, you are having torments in marriage.
Na kundi la nne, wale wenye roho za madeni.
You have spirit of debts.
Ulikuja hapa una madeni, una hela ya kutafuta sosi ya kulipa madeni.
You keep the debts.
Utaondoka hapa wewe ni mlipa madeni na mlipwa madeni.
You live here. You are a day debt payer and be able to pay debts.
Umekuja hapa una kazi, vyeti umesoma, Wazazi walilipa hela toka unasoma vidudu na kikombe cha uji unaenda nacho safari ndefu.
You came here Unemployed, well educated. Your parents have paid so much money.
Leo una degree, huna kazi.
A long journey. You have degree and you
Huna kazi.
have no job.
We. Hey. Kama msalaba uko hai, lazima upate kazi.
As the cross is alive, you must get job.
Msalaba ndo asili ya mema.
The cross is the origin of goodness.
Sasa wewe hatuwezi msalaba uko hapo, hapo ukawa asili ya mabaya.
You can't have a cross there and become an origin of evil.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo. Njoo, njoo kijana wangu wa trumpet, njoo wa saxophone, saxophone, njoo. Njoo na saxophone yako. Furaha daima. Njoo, njoo na saxophone yako. Mfungulie hapo. Msalaba, msalaba ndio asili ya. Sogea hapo mwanangu. Amen. Nataka Oh! Put your hands together for Jesus. Put your hands together for the power of the cross. The power of the... Sasa kama msalaba ndo asili ya mema, kwa nini watoto wangu wapate mabaya?
If the cross is the origin of God, why should your children be befallen by evil?
Why?
Kwa nini?
Kama msalaba ndo asili ya mema, kwa nini watoto wangu wapate magonjwa mabaya, uishi na magonjwa?
If the cross is the origin of God, why should your children have diseases?
It is not your portion.
Sio sehemu yako.
It is not your portion.
Sio sehemu yako.
Hiyo sio fungu lako.
That's not your portion.
Akamuuliza,
He asked him,
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Ndio. Jina lako ni nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema Yakobo.
Akamwambia,
Akamwambia, hapa ndio point nataka ushughulike nayo. Akamwambia,
jina lako hutaitwa tena Yakobo,
jina lako utaitwa tena Yakobo, ila Israeli.
ila Israeli, maana umeshindana na Mungu
Anatoa sababu, maana umeshindana na Mungu na watu, na umeshinda.
na watu, nawe umeshinda.
Sasa umeshindana na Mungu na watu wapi? Na umeshinda.
did you compete with God and men?
Usifikiri kubadilisha status, kubadilisha jina, kubadilisha cheo ni kazi rahisi.
Where? Don't think changing status, changing name, changing title is an easy thing.
Usifikiri ni kazi rahisi.
Don't think it's an easy thing.
Sio kazi rahisi sana.
It's not an easy thing.
Sio kazi rahisi.
It's not an easy thing.
Anasema kwa maana umeshindana na Mungu
He says, because I've done competition with God and men,
na watu, umeshinda.
you have overcome.
Sasa hauitwi tena Yakobo, utaitwa Israeli.
Your name will no longer be Jacob but Israel.
Kumbe kama hujashindana na Mungu na ukashindana na watu ukawashinda, unabaki hapo hapo.
If you have not done competition with God and men and you defeat them, you remain the same level.
Hivi unafahamu
Do you know
Ayubu vita yake alikuwa Mungu anahusika.
Job? God was involved in his battle.
Mateso ya Ayubu Mungu alikuwemo. Lakini Ayubu unajua alimshinda Mungu na akamshinda na shetani, ndio Mungu akamuinua.
God was involved in his suffering. And Job overcome God and devil, and God elevated him.
I want to tell you the truth. Mungu anazuia, ana kushindana, Mungu kashinda.
God opposes.
Ni kwamba Mungu anaruhusu majaribu kwenye maisha yako ili kukukuza kiimani na ukae karibu naye.
He competed with God. God allows trials in your life to make you grow in faith and grow closer to him.
Ukiyashinda majaribu bila kukuangusha, maana yake umemshindana na Mungu na umemshinda.
If you overcome that trial without falling, you have competed with God and you have overcome the trials.
Narudia tena. Challenges in your life.
Changamoto kwenye maisha yako,
Any challenge in your life, there is an opportunity.
changamoto yoyote, kuna fursa.
Any challenge in your life, there is an opportunity.
Changamoto yoyote kwenye maisha yako, kuna fursa.
Na challenge anaziruhusu Mungu zije kwa ajili ya kukupima ukomavu wako kwenye maisha ya kimungu.
God allows challenges to come to look at your maturity in your life, in godly life.
Anapima ukomavu wako kwenye maisha ya kimungu.
He is measuring your maturity in godliness.
Ukishindwa changamoto ikakuangusha, maana yake unabaki kwenye level ile ile, unaendelea tena kukua, alafu Mungu anaruhusu tena changamoto nyingine, ukiishinda unapanda level.
If you fail in your challenges and it brings you down, you remain the same level. You continue to grow. Then God allows another challenge. If you overcome it, you get elevated.
Hiyo ni upande wa Mungu.
That is God's side.
Upande wa watu ndo hawa sasa.
On the side of man, here are the people, the witches, hell.
Wachawi, kuzimu, wachukua picha, wabeba nyota, warogao, wapiga ramli,
They steal your pictures, they steal your stars, the sorcerers, the ritualists,
wenye wivu juu yako, wanaokuchongea, wanaokuharibia kwa bosi, wenye fitina.
those who are jealous of you, those who incite you.
Hao na wenyewe wana vita yao, na ndio vita mbaya kuliko ya Mungu.
They have their own war.
Sasa Yakobo aliwapiga wote, akaitwa Israeli.
This was Jacob defeated all and he was named Israel.
Kuna watu,
There are people.
Yakobo alichoka kuitwa jina la Yakobo lenye kudanganywa, lililojaa disappointment spirit.
Jacob was tired of the name Jacob. It was full of lies and disappointment.
Akabidi alipoona mtu na akagundua huyu ndo mtu ana baraka zangu, alishindana naye.
When he saw somebody and realized there's a person carrying my blessings,
You can imagine formula ya Mungu.
he competed with the person. God's formula, imagine.
Malaika ametumwa specifically aende kumbariki na kumbadilisha jina Yakobo.
An angel be sent specifically to go and change Jacob's name and bless him.
Lakini cha ajabu anafika pale, anaangalia bidii ya Yakobo.
Amazingly, he reaches there. He looks at Jacob's effort.
Na angecheza Yakobo, malaika alikuwa anaondoka nazo.
The angel was leaving the blessings.
Fikiria, alikuwa anang'ang'ania jina la Israeli mpaka imekaribia alfajiri, watu wanaanza kutoka nje kwenda kazini.
He was striving for the name of Israel until it was done.
Ndo anaona panapambazuka, anamwambia sasa panapambazuka, naomba nikuachie jina niende.
Let's get him done.
Lakini kumbuka alitumwa kuleta majibu ya nani?
Let me go. But remember, he was sent to bring Jacob's answers.
Ya Yakobo. Kuna watu wengi majibu yenu yamekuja lakini yamerudi.
There are so many people, your answers have come, but they have been returned.
Mungu anasema nalipokuja sikukuta mtu, nalipoita hakuna aliyeitika.
God says, when I came, I find no one. When I called, no one answered.
Sema ni lini?
When you ask,
Asilimia kubwa ya wana maombi na watumishi na waombaji na Wakristo, Mungu alishakujibu lakini ulishindwa kuyachukua majibu yako.
big percentage of prayer of intercessors, pastors and Christians, God has already answered you, but you're not able to get your answers because you lacked effort.
Kwa nini? Kwa sababu ulikosa bidii, ulichoka, ulipoumizwa mguu uliacha kupambana, ukachechemea, ukakaa kwanza upoe, upone, urudi vitani.
You became weary. When your thigh was hot, you said, let me get healed, then I go back to the war.
Yakobo
Jacob,
alipopigwa mguu anachechemea, anachechemea, akaambia napoona nimevunjika mguu ndo ushindi wangu umekaribia.
when he was strike on his thigh, he was laying. He was laying. When you see my thigh has broken, my victory is almost.
Haya maumivu unayoyasikia ndo maumivu yangu ya mwisho.
The pain you feel are your last pain.
Haya maumivu unayoyasikia ndo ushindi wangu umekaribia.
The pain that you feel, your victory is almost.
Hili giza linalozidi kuwa giza totoro ndo asubuhi yangu inakaribia.
When darkness becomes bright, my morning is almost.
Lazima niendelee. Anaburuza mguu anaendelea, anaburuza anaendelea.
I must move on. He moves on. He moves on.
Akaambiwa, kwani wewe king'ang'anizi, jina lako ni nani?
Why are you striving? What is your name? Jacob was limping.
Akamwambia Yakobo, akamwambia kuanzia leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli.
He said, Jacob is your name. You won't be called Jacob, you'll be called Israel today.
Leo katika uzao wa Ibrahimu,
And Abraham said,
ahadi aliyopewa na Mungu kwamba utakuwa baba wa mataifa aliibeba Yakobo.
the promise that was given by God, that to be a father of nations.
Leo taifa linaitwa Israeli.
Well, check this one, the nation called Israel.
Huwezi kwenda kwenye viwango vikubwa vya baraka kama hujawahi kuumia vitani kwa ajili ya kuitafuta baraka yako.
You can't go to higher levels of blessings if you've never had a Pain in your life.
Kuna watu wanaomba Mungu awape majina kwenye mji.
People ask God to give them names in the city.
Mungu nipe jina.
God, give me a name.
Kitabu cha Mwanzo kuanzia mstari ule wa ngapi? 31, kuanzia ule mstari wa 7.
Amen. Mwanzo sura 31 kuanzia mstari wa 7.
Kuanzia wa 6.
Kuanzia mstari wa 6.
Ndio.
Biblia inasema, nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu.
Ndio. Ndio. Mmejua ya kuwa kwa nguvu zangu zote nimetumikia hii serikali, nimetumikia hii taasisi, nimetumikia hii kampuni kwa nguvu zangu zote, mpaka kampuni imekuwa kubwa, lakini huko hapo hapo.
Serve this institution with all my power. And the company has grown, but you are still there.
Na baba yenu amenidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10.
Amenidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10.
Mara 10. Lakini Mungu hakumwacha kunidhuru.
Mungu hakumwacha kunidhuru.
Aliposema, walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliposema, walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia.
Ndio. Ndio.
Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi.
Ndio.
Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka.
Ndio. Ndio. Nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda wale wanyama walikuwa na milia kama punda milia, na madoa madoa na maraka maraka.
Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto,
Malaika wa Mungu akaniambia, ananionyesha usiku wa leo kuna malaika wanaenda kufidia jasho lako lote ulilonyang'anywa.
An angel showed me there's an angel tonight who are going to compensate all the sweat that has been taken away from you.
Karepasata. Nasema yeyote ambaye umetumika wakatumia jasho lako, umetumika, umezulumiwa jasho lako, kuna malaika usiku wa leo wanafungua macho yako, unaenda kufidiwa jasho lako lote ulilofanya hiyo kazi.
Anyone, you have served, you have used your sweat, you have served, they've not paid you. There's an angel tonight who will open your eyes. You are going to be compensated your sweat that you have used on that work.
Amina.
Amen.
Bwana akanifungua macho, nikaona malaika.
God opened my eyes and I saw an angel.
Ni ngumu sana ukute kondoo na milia milia kama punda milia.
It's very hard to find a ram that has
Uliwahi kuona kondoo milia milia kama punda milia? Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
what is possible to man is possible to God.
Hayo majibu ambayo yamekuwa magumu kwa wanadamu, kwa Mungu ni mepesi.
The answers have been hard. To God it's very easy.
Hao ambao wanadamu wamekwambia hili haliwezekani, kwa Mungu linawezekana kama kunywa chai asubuhi.
The man has told is impossible. To God is.
Akanionyesha malaika anafanyaje?
The angel showed me.
na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo.
Ndio. Yakobo.
Nikasema, mimi hapa.
Nikasema,
Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani.
Inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeyaona yote aliyekutendea Labani.
Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo.
Mimi ni Mungu wa Betheli, ulikotia mafuta kule kwenye jiwe, nilipokutokea ukaona ngazi ya mbinguni, malaika wanapanda na kushuka.
I appeared to you and you saw a ladder, you saw angels.
Mimi ndio yule Mungu uliyekutana naye ukiwa una fimbo peke yake, una kitu, nikakwambia utakakoenda utabarikiwa, utakapokanyaga utamiliki.
I'm the same God that you met with. You had nothing. I told you wherever you go, you be blessed. Wherever you step, you possess.
Mimi ndio huyo Mungu nimekuja kukutetea hapa.
I'm the same God. I've come to fight for you.
Angalia Mungu anayejitambulisha. Angalia sura ile ya ngapi?
See how God introduces himself.
Mstari wa 13.
Ngoja, subiri, subiri. Subiri niwaonyeshe Mungu wa Betheli sahihi. Haleluya.
Nitaanzia mstari wa 12.
Ndio.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
Ndio. Na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, Ndio.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka mbele yake.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake.
Na tazama, Bwana Mungu amesimama mbele yake, juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako, na Mungu wa Isaka.
Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako, na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za mataifa Watabarikiwa.
Watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe,
Na tazama, nitakuwa pamoja na wewe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena.
nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii.
Mstari wa 10 na ngapi? Na 19.
Mstari wa 19.
Ndio.
Akaita jina la mahali pale Betheli.
Ndio. Akaita jina la mahali pale nini?
Betheli.
Betheli.
Lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Ndio. Yakobo akatoa kichupa cha mafuta akamimina pale.
Jacob
Alafu akapaita mahali pale Betheli.
took anointing oil, poured down, called the place Bethel.
Pale mwanzo paliitwa Luzu. Anamwambia nitakuwa pamoja nawe kila uendapo.
I'll be with you wherever you go.
Sasa Yakobo anafika kwa Labani. Labani anataka kumdhulumu Yakobo.
Jacob arrives at Laban's house.
Kumbe Yakobo ana agano na Mungu.
You want to take advantage of Jacob. Jacob has a covenant with God.
Na aliwekaje agano?
Mstari wa 22.
Ndio.
Na jiwe hili nililolisimamisha katika nguzo na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Ndio. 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 Ili alindwe, alimwambia Mungu Yakobo. Akamwambia Mungu uwe pamoja na mimi, lakini huko nakoenda kila utakachonibariki nitakutolea sehemu ya 10.
Jacob told God, be with me, but where I'm going, whatever you bless me with, I'll give you 10%.
Wengi hatubarikiwi kwa sababu hata sehemu ya 10 yenyewe hutoi.
You don't get blessed because you don't give tithe.
Ukitoa unaiba.
You give, you steal.
Ukitoa unatoa kwa msisitizo. Ukitoa unatoa kwa hisia.
You give through feelings.
Una agano gani kwa Mungu ili aende na wewe kila mahali?
What covenant do you have with God so he can be with you everywhere you go?
Unatoa kwa kama, yani unatoa kama mvua za vuli. Yani wewe hutoi kutoka ndani ya moyo wako, unatoa kwa kusukumwa.
You don't give from your heart. You have to be pushed so you can give.
Yakobo anamwambia kwamba katika kila utakachonibariki nitakutolea fungu la 10.
Jacob tells us that in whatever you bless me with, I'll give you 10% of it.
Na Mungu anamwambia nitakwenda pamoja na wewe kila uendako, nitakuwa na wewe.
God says, I'll go with you. Wherever you go, I'll be with you.
Ameenda kufanya kazi kwa Labani.
He goes to work in Laban's house, and Laban was to mistreat Jacob.
Alafu Labani anataka kumwimbia Yakobo, wakati Yakobo ana agano na nani?
And Jacob has covenant with God.
Na Mungu. Mungu hakumnyamazia, alimshughulikia.
God was not quiet. He dealt with him.
Mungu anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli, nimeona yote aliyokutendea Labani.
He says, I'm God of Bethel. I saw everything that Laban has done to you.
Rudi kule mbele.
Mwanzo sura 31 mstari wa 13.
Ndio.
Biblia inasema, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri.
Na kuliweke, unaona Mungu anamlinda kwa sababu ana nadhiri.
God got Jacob because he has a vow.
Unasema nataka unibadilishie jina. Una nadhiri gani na Mungu?
What vow do you have with God?
Una nadhiri gani na Mungu?
What vow do you have with God?
Una nadhiri na Mungu wewe?
Do you have any covenant with God?
Nadhiri gani unayo?
What vow do you have?
Nadhiri ipi ulionayo?
What vow do you have with God?
Muulize jirani yako, una nadhiri na Mungu?
Ask your neighbor, do you have a vow with God?
Anasema mimi ni Mungu wa wapi?
He says, I'm God of Bethel,
Wa Betheli. Kule ulikomimina ukaweka nguzo ukatia nadhiri.
where you anointed a pillar.
Ndio mimi Mungu nimekuja kukutetea.
I'm the same God who have come to fight for you.
Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa.
Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi uliyozaliwa.
Amen.
Mimi ni Mungu wa Betheli, kule ambapo uliniwekea nguzo ukatia mafuta ukaweka nadhiri.
I am God of Bethel, where you anointed a pillar and you laid a vow.
Mimi ndio huyo Mungu.
I'm the same God.
Nimekuja, nimeona Labani alivyokutesa, nimeona ulivyotumika, nimeona ulivyobadilishiwa mshahara mara 10.
I've seen how Laban has mistreated you. I've seen how you served. How your salary has been changed 10 times.
Mstari wa 41 anasema
Verse 41.
Mstari wa 41.
41, soma mstari wa 41.
Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10.
Anasema kwa muda gani? Rudia huo mstari.
Miaka hii 20
Miaka 20, fikiria miaka 20 yuko kazini, hajawahi kupandishwa.
20 years. 20 years is at work. He has never been promoted.
Kuna watu mko kazini miaka 20.
Therefore, you are working for 20 years.
Huko hivyo hivyo.
You are the same.
Unapewa tu barua za kuakti nafasi. Hujawahi badilishiwa mshahara.
Between letters to act the position, your salary has never changed.
Miaka 20, wengine miaka 10, wengine miaka 5. Oh, upo hapo.
Others 5 years, you are still there.
Wenzako waliingia tu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu wamepata promotion, kule hazina wameshabadili mishahara. Wewe una mabarua ya kuongezwa, lakini hazina hawajaibadili mshahara wako.
They have never changed your salary.
Huko hivyo hivyo unabaki tu, mimi ndo manager hii ofisi, mkurugenzi una hela.
You are the same. You are manager, no salary increment. Director, you have money.
Cheo chako kinaendana na mshahara ulionao.
Does your title go along with the salary that you are earning?
Muulize jirani yako, cheo chako kinaendana na mshahara ulionao?
Your title, does it go along with the salary that you are earning?
Amen, mkurugenzi.
Mimi ndo mimi yani. Hamna mtu anakuja hapa bila kusaini hiyo mimi. Sawa, una saini ila huna kitu. Unapandishwaje cheo? Unapandishwa cheo alafu mshahara uko hivyo hivyo.
How do you get promoted? You get promoted, and the salary is the same.
Unasema umepandishwa cheo.
It's a promotion.
Umepandishwa cheo vitu gani sasa? Utabiria mtu mmoja kwa jina la Yesu.
I prophesy to somebody.
Acha ukarudishiwe mara 10 zaidi.
May you have 10 times restoration.
Daniel alimwambia kwamba wale wakina Meshach, Shadrach na Abednego wakaonekana kufaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi.
Shadrach, Meshach, and Abednego. They were seen 10 times better than the witches and sorcerers.
Mimi nataka nikwambie wewe, baada ya mkesha huu unaenda kufaa zaidi ya watumia uganga, watumia uchawi makazini na kwenye biashara, unaenda kufaa mara 10 zaidi.
I tell you, after this overnight, you are going to be seen better than those who use magicians and witchcraft. You'll be seen 10 times better than them.
Nataka nikwambie Mungu anaenda kubariki. Akamwambia hivi, anamwambia hivi, tazama mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi ulalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi. Tamke kwako, Mungu akupe kiwango kikubwa cha kipato.
I prophesy to you. May God give you a big income.
Kama ulikuwa umewekewa stagnation spirit, roho ya vikwazo, umewekewa roho, wanasema roho ya vikwazo, mipaka.
If you are stagnation,
Niliwahi kufundisha somo linaitwa mipaka.
spirit of limitation.
Mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Kama uliwekewa roho za mipaka, roho yoyote ya mipaka, kwa jina la Yesu ninakuondolea mipaka.
If you are spirit of limitation, and spirit of limitation, in the name of Jesus, I remove those limitations, and you come out, you go to foreign countries, you go out of the regions,
Uanze kutoka nje ya nchi, uanze kutoka nje ya mikoa, upate safari za nje, upate safari za nje, upate semina za nje, upate vitu vya nje.
get foreign journeys, get foreign journeys, you get foreign seminars, you get international things.
Mungu alete mataifa juu yako.
May God bring nations to you.
Mungu ainue watu kwenye maisha yako.
May God rise people upon your life.
Ninatabiri kwa jina la Yesu, ninaondoa mipaka yoyote kwenye maisha yako.
I prophesy in the name of Jesus. I remove all boundaries in your life.
Ninakuinulia watu kutoka mataifa ya nje, upate safari za nje, uwe mfanyabiashara wa kimataifa, upate training za nje.
I rise people from international nations. You get international journeys. Be an international business person. Answers.
Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama Samueli alivyosema kwamba yote asemayo hutukia kweli kweli.
I declare in the name of Jesus, as Samuel said, that whatever that he says happens.
Acha chochote nachotamka kiwe juu ya maisha yako.
Everything that I declare tonight,
Ninatamka Mungu anaenda kukutanisha international businessman, international businesswoman, international leaders, international journalisms, international, kila sekta Mungu anakuleta ki international.
I declare God is going to meet. Amen. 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 God is taking you internationally.
Yes. Kielimu uende mpaka nje.
You go to foreign countries.
Kielimu naondoa mipaka kielimu.
I remove all boundaries in your career.
Masters degree, PhD degree, bachelor degree. Mungu akuinulie sponsorship.
May God increase sponsors.
Mungu akuinulie watu. Amen.
Amen.
Yeyote waliokuwekea mipaka, iwe ni mipaka ya kibiashara, mipaka ya kikazi, mipaka ya kicheo, mipaka ya kisafari za kazi, kila mipaka waliyoweka ninaiondoa mipaka.
What that has laid limitation, was business limitation, job limitation, title limitation, international job limitation, whatever limitation they have laid, I remove it.
Mungu akamwambia Yakobo, utaenea magharibi, utaenea mashariki, utaenea kaskazini, utaenea kusini.
God told Jacob, you spread east and west. You spread south and north.
Acha ukaenee kwa jina la Yesu.
May you go and spread in Jesus' name.
Acha ukaenee kwa jina la Yesu.
May you go and spread in Jesus' name.
Kila mahali
Everywhere.
hauna mipaka wewe.
You don't have limitation.
Nasema hauna mipaka.
You have no boundaries.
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 Akamwambia mimi ni Mungu
He said, I am God.
uliyekutana nami kule Betheli, ukaweka nadhiri nami,
You met me at Bethel. You made a vow with me.
nimekuja kukupigania.
I have come to fight for you.
Maana mwanzoni alimwambia kokote utakakoenda nitakuwa pamoja na wewe.
In the beginning, he told you, wherever that you go, I'll be with you.
Nataka nikwambie leo, acha uondoke na Mungu wangu nayemtumikia.
I want to tell you today, may you live.
Kama walikuzuia kufanikiwa kwenye nchi, Mungu anakuvusha mipaka, utafanikiwa kwenye mataifa mengine.
If they block you to succeed in this nation, God is crossing you over. You can succeed in other nations.
Unaamini leo Mungu anakufanya ukaenee kwenye mataifa?
God's going to make it to spread over nations.
Unaamini leo Mungu anaenda kufanya uenee kwenye mataifa?
Be returned.
Haki yako inarudishwa, baraka zako zinarudishwa.
Let your right be returned. Your blessings are getting returned.
Chochote walichokizuia kwa muda mrefu kinaachiliwa siku ya leo.
What about their blood for men a long time?
Angalia, Mtume Paulo anasema kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18.
Apostle Paul says,
Angalia ili uone Mungu ametuma watu wakubariki.
God has sent people to bless you. 1 Thessalonians chapter 5,
Wathesalonike wa kwanza
Sura ya pili mstari wa 18.
sura ya 2 mstari wa 18,
chapter 2, verse 18.
Ndio.
Biblia inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam. Mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili shetani akatuzuia.
Amen.
Nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili shetani akafanyaje?
I wanted to come to you once and again.
Akatuzuia.
Akatuzuia.
Satan hindered us.
Shetani akafanyaje?
Satan hindered us.
Akatuzuia. Nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili shetani akazuia.
I wanted to come to you once and again, and Satan blocked me.
Mara ya kwanza Mtume Paulo anataka kuja kuwabariki.
First time Apostle Paul says he wants to come and bless us.
Mara ya pili shetani akawazuia.
Second time, the enemy blocked him.
Leo unajua kuna watu wengi sana Mungu amewatuma waje kwako kusaidia, lakini wamefungiwa.
Do you know there are so many people nowadays? God has sent them to you to help you, but they have been blocked.
Kuja, unamfahamu mama fulani, hey, nini, hey, leta jina lake, wanakuandika huyu tumteue, lakini unashangaa wameweka mpaka unazeeka sasa.
Bring the name.
Huyu unaona, hey, hii jina tunaomba andika. Wanapita wengine wanaliruka. Kila wakitaka kulitaja shetani anazuia. Kila akitaka kutaja, kila akitaka kutaja, kila akitaka kutaja anaweka giza. Picha yako inakuja hiyo hiyo hiyo. Wanaona tu, mbona tunaona maruerue. Anasema nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akazuia.
First and second time.
Unajua kuna watu wengi wamebeba baraka zako
There are so many, many people carrying your blessings,
lakini hawajawahi kukufikia.
but they have never reached you.
Hawakufikii.
They don't reach to you.
Anaandaa kabisa hii ni ya huyu. Ghafla katikati inabadilishwa, inapindishwa. Kuna watu wamebeba baraka zenu lakini hawajawahi kufika kwenu.
They are carrying your blessings, but they have never reached your destinations.
Na usipoomba wanapeleka kwingine.
If you don't pray, they go somewhere else.
Mimi mwaka huu nimegoma na mwakani nimegoma.
This year season, next year I've ceased.
Kila mwenye baraka ya Omega, kila mwenye baraka yangu, mwaka huu mwaka 2000 na mwenye baraka ya watu lazima inifikie.
Any person has the blessing of Omega, whoever has my blessings, that blessing must come to me.
Mara ya pili Mtume Paulo anazuiliwa na shetani. Wewe je?
Apostle Paul was blocked by devil.
Wewe kama Mtume Paulo na upako wote kazuiliwa na shetani, wewe?
What about if Apostle Paul, with all his anointing, was blocked by the devil? What about you?
Mtume Paulo ana upako, alafu shetani anaweza kumzuia tena, sio mara moja, zaidi ya mara mbili.
Apostle Paul has anointing, and Satan can hinder him more than once.
Wewe
How about you?
unabaki, Mungu, mbona nimefunga? Baba niambie, nimefunga sana na kuomba, lakini mbona sijaona mabadiliko?
I fasted and prayed. I not seen church.
Mungu alishakujibu, lakini maombi yamezuiliwa.
God answered it, but the answers have been blocked.
Na mwenye kufanya hiyo kazi ya kuyafungua ni wewe, sio mimi.
It is you to do that work of opening.
Nenda kazitikise. Ndio maana Biblia imeweka tikisa mbingu.
Go and shake. Shake heavens.
Maana hapa kuna majibu ya maombi ya watu wengi sana.
There are so many answers for many people.
Ukitikisa zaidi utashukiwa na ambayo sio yako. Hadi majibu ya wengine yatakuja kwako. Bidii yako ya kutikisa mbingu ndio baraka zako zinavyoongezeka.
If other people's answers will come to you. Your effort of shaking the heavens, your blessings will increase.
Wengi tunachoka, tunatikisa kidogo, umechoka mkono. Mtume Paulo anaambia Wathesalonike, nilitaka kuja kwenu.
Apostle Paul, he tells Thessalonians, I wanted to come to you.
Mungu amenituma kama mtume kuleta baraka kwenu.
God has sent as an apostle to bring blessings to you.
Lakini mara ya kwanza nimejaribu, hapana.
First, I've tried.
Mara ya pili amenizuia shetani.
And second time, the enemy has hindered me.
Sasa leo kila kuzimu iliyozuia baraka zako tunaenda kuitikisa iachie.
Today, every head that has hindered your blessings, we are going to shake it to release.
Mahali kokote kulikozuiliwa baraka yako tunaenda kupatikisa paachiliwe.
Whatever they have hindered your blessings, we are going to shake and they'll release it.
Paachiliwe.
They must release.
Daniel sura ya 10, malaika anampa ripoti Daniel, anamwambia Daniel, mtu upendwaye sana na Mungu.
Daniel chapter 10. The angel gives a report. Daniel is most loved,
Mtu upendwaye sana na nani? Na Mungu.
beloved of God.
Kuna watu ni wapenzi wazuri wa Mungu, lakini Mungu anashindwa kuvuka vile vitu fulani.
The people are loved by God.
Biblia inasema ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Kuna idara za hapa ulimwenguni. Lazima wewe ushughulike.
You must do them.
Ni sawa mimi nimekuandikia cheki ya milioni 100 nikakuwekea benki.
I write a check for you of 100 billion. I put it in the bank.
Lakini benki yako kuna vitu, taratibu za benki haziko sawa.
There are procedures in the bank that are not right.
Hiyo cheki utapata hela au utapata?
You receive money or not.
Si lazima uende kushughulika na taratibu zile zikae sawa ndio ile cheki iweze kumachua. Si ni sawa? Yes. Hizo nitaenda nishughulike mimi au wewe? Wanataka kitambulisho chako, wanataka sijui nini nini, fingerprint nini nini, ndio hela iingie kwenye account. Au watu wanaotumiwa hela kutoka nje ya nchi, unatumiwa ile kodi si nini nini, kodi fulani nini, utaenda pale, utaenda Western Union, utajaza fomu, una ID yako, kama una majina yanaendana. Hizo ni kazi unazozifanya wewe mwenyewe. Hela ipo, lakini kuichukua kuna taratibu za nchi yako.
The money is there. There are procedures to get that money.
Ndivyo alivyo Mungu.
That's how God is.
Kuna watu ni wapenzi wa Mungu. Kuna taratibu za ulikotokea.
The poor God's lovers.
Kuna taratibu za mahali ulipo ambazo unatakiwa uzifanye wewe.
There are procedures of where you are that you're supposed to do yourself.
Anasema kitu, baba, nimeomba, nimeomba baba, nimeomba sana. Taratibu za kwenu umezimaliza?
You claim to have prayed a lot. Have you finished the procedures?
Mimi nishakuwekea baraka, nishakuwekea uponyaji, nishakuwekea promotion, nishakuwekea kila kitu, nishakuwekea kila unachokitaka, ila una vitu unatakiwa uvifanye ili vile vitu vilivyoweka uvione.
I've laid blessings, healing, promotion. I put everything that you need. The things you're supposed to do. So you can see those things visible.
Amen.
Amen.
Mungu anamwambia, malaika anamwambia Daniel, mtu upendwaye sana na nani?
The angel tells Daniel, a man is most loved by God.
Na Mungu. Toka siku uliyotia nia kuomba, Mungu alisikia na akakujibu maombi yako.
Since the day you purposed to fast, God heard and answered.
Lakini yalipata shida hapa.
But there's a problem somewhere.
Yalipata shida hapa. Daniel mtu upendwaye. Kutokujibiwa maombi sio kwamba una dhambi.
Having unanswered prayers, not that because you're sinful.
Daniel sura 10 kuanzia mstari wa 11, Biblia inasema, akaniambia, E Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima,
Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame upigane. Simama kiwima wima. Sio umesimama umelegea, simama kiwima wima.
maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Na aliponiambia neno hili, na alisimama, anasema simama maana yake simama kishujaa. Kiungu. Uko tayari kusimama sasa hivi kishujaa?
Stand upright.
Uko tayari kupigana?
I need to stand upright. I need to fight.
Uko tayari kupigana?
I need to fight.
Na ili uombe zaidi tutazima umeme, taa, tutazima taa. Giza lishuke. Gizani utaomba wewe. Simama kiwima.
Stand upright.
Alafu
Maana kwako nimetumwa sasa.
kwako nimetumwa sasa.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Na aliponiambia neno hili nikatetemeka.
Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
Akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza toka tulivyoingia mwaka mpya tukasema Mungu mwaka huu tufanyie hivi, Mungu alisikia na akajibu kufanya mwaka huu.
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
Na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako. Tuliposema mwaka mpya umeingia, tukajinyenyekeza siku 21, siku 28, siku 30 na ngapi?
When you said it's new year, we humbled ourselves for 21 days, 40 days.
Siku 40 tukajinyenyekeza.
We humbled ourselves.
Maombi yalisikiwa.
Our prayers were answered.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Mkuu wa ufalme wa Uajemi ambapo Daniel yuko hapo.
alinipinga siku 21.
Alinipinga, alinizuia. Mtume Paulo anasema na alitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili shetani akanizuia. Na huyo anasema amenipinga muda wa siku 21.
Withstood me for 21 days.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele,
Bali tazama, huyo Mikaeli wakuu, leo tutamshusha Mikaeli kuzimu, akafyekefyeke mapepo yote, akafyekefyeke majabali, akafyekefyeke mikono yote iliyoshikilia muujiza wako, na muujiza wako ukatokee.
We send Michael to hell to cut off all demons, to cut off all the rocks. Everything and your miracle must happen.
akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Akaja kunisaidia, nikamwacha huko na wafalme wa Wajemi.
Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Nimekuja kukufahamisha yatakayopata watu wako katika siku za mwisho. Maono haya ni ya siku, kwa maana silaha ya vita yenu si juu ya damu na nyama.
Principalities.
Waefeso sura ya 6 mstari kuanzia wa 10. Vita yetu si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho.
Amen. Waefeso sura 6 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema, vaeni silaha zote za Mungu
Ndio. Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme.
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Falme alizokutana nazo Daniel kwenye ufalme wa nani? Kwenye wale wafalme wa Wajemi. Falme. Leo tunaenda kuzipinga falme.
The kingdoms. We are going to strike the kingdoms.
Tunaenda kumtuma Mikaeli juu ya falme zote za giza zinazopambana na maisha yako, juu ya falme zote za waganga, falme zote za wachawi, falme zote za majini wa baharini, majini mahaba, falme zote na viti vyao vya vifalme.
We can send Angel Michael on the all kingdoms of darkness that are fighting against your life. Against the kingdom of diviners, kingdom of witches, kingdom of marine spirits, kingdoms and their thrones.
Tunaenda kumtuma Mikaeli akapigane na hizo falme, na wakaachilie uzao wako, wakaachilie maisha yako, wakaachilie majibu ya maombi yako.
We are sending Angel Michael to go and fight those kingdoms. And they release your generation. They release your life. They release answers to your prayers.
Kila falme zinaenda kuachiliwa, kila falme zinaenda kuangushwa.
Every kingdom are going to be destroyed. Every kingdom are going to be pulled down.
Yes. Falme, vita yenu ni juu ya falme.
Kingdoms.
Uzao wako ni uzao mteule, taifa takatifu, tena miliki ya Mungu.
You are a chosen generation, a holy nation.
Wewe ni ufalme, na ndani yako kuna wafalme, kuna makuhani, lakini kuna falme zimepinga ufalme wako.
God's heirs. You are a kingdom. And in you there are kings and priests. You are kingdom fighting your kingship.
Leo tunamtuma Mikaeli akapigane na falme zilizopinga ufalme wako ndani yako.
We are sending Michael to fight kingdoms that are fighting the kingship in you.
Vita yenu
Si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho kuna kaa nini? Kuzimu. Shetani yuko kwenye ulimwengu wa roho. Leo nataka niingie kwenye ulimwengu wa roho, nitifue tifue majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza, wakuu wa giza, mamlaka za giza, falme zao.
Devil is a real spirit. But to God the real spirit, I overcome the host of demons, the principality, their rulers
Nataka nitifue tifue wanaotengeneza magonjwa, wanaotengeneza saratani, wanaotengeneza kansa, wanaotengeneza sukari, pressure, wanaotengeneza umaskini, wanaotengeneza ushoga, wanaotengeneza umaskini.
that cause cancer, that cause diabetes and pressure, that cause poverty, that form lesbian.
Leo tunaingia kwenye ulimwengu wa roho kutifua tifua.
We get the real spirit.
Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, mtu akikuuliza how are you? Say I'm shining and rising in the name of Jesus Christ. How are you?
I'm shining and rising by the grace of God.
How are you?
I am shining and rising by the grace of God.